Bibi, tunazungumzia nini?
Leo tunazungumzia wafanyakazi wote wa Kitanzania kupima ukimwi. Je, kuna ulazima wa kupima ukimwi
Na hii naona watu wameanza kutikisika. Hatupimi humu ndani ya daladala, msio na wasiwasi. Ikiwa ni siku ya ukimwi duniani, World AIDS Day, ni tarehe 1 Disemba kimataifa.
duniani?
Sisi kama daladala na mashirika tunaohusiana nayo tumeona ni muhimu kudadavua na kuongea hili swala katika mwanga tofauti. Na hii swala la World AIDS Day imeanza Disemba 1 mwaka 1988, na lengo ikiwa ni kushindana na kupigana na hii vita, kuleta awareness, kuchangisha hela, kuhakikisha kwamba kuna vita vinaendelea dhidi ya virusi vya ukimwi. Na kila mwaka kuna kauli mbiu tofauti zikiwa na lengo la kuinua na kuhamasisha.
Na kutokomeza kabisa ugonjwa huo.
Lakini imefika wakati ambapo tumezoea. Yaani siku hizi ukimwi ukija tangaza TV, anabadilisha, anataka inaitwaje ile tamthilia ya Kilatino, Mamushka. Anabadilisha anaweka Mamushka. Vijana siku hizi yani imekuwa kama way of life. Hata tukasema tuiongelee. Lakini bado katika makazi yetu kuna watu nguvu kazi ya taifa bado wanaumwa. Mashuleni kwetu bado wanaumwa. Kwa hiyo katika kureview hizi kesi tofauti tukaona kuna nchi zingine wanataka kuleta sheria ya kwamba wanafunzi akiwa ameambukizwa, wazazi wamekuwa wakificha kwamba mwanafunzi anaenda kule anaendelea kuambukiza wengine bila kujua wengine, au hata kwa kujua. Kwa hiyo tunaangalia vitu vitatu. Je, kwanza watu wapime kinguvu kama wanafunzi na wafanyakazi, ni lazima wapime kinguvu ili kwa sababu vita vinaendelea, lakini maambukizo mpaka sasa hivi inasemekana watu milioni 33.3 wanaishi na virusi vya ukimwi. Sasa je, tukisema tuendelee tu kwa hii style ya polepole, pima kwa hiari, zuia ukimwi, sio timiza ahadi na hizi kauli mbiu, au ipitishwe military decision, watu ukiingia chuoni hata Mungu primary unapima, ukiingia kwenye kazi unapimwa, tujue na kuondoa hili tatizo. Dada,
Ndiyo, kama ikiwezekana ifanywe hivyo.
Mimi kwa upande wangu nadhani ingepitishwa tu sheria kwamba kaya hadi kaya basi kila mtu apimwe ili kujua kwamba walioathirika ni wangapi na serikali itachukua jukumu gani.
Iendelee bado kushauriwa kwamba kupima ni muhimu, lakini elimu zaidi inatakiwa, isiwe forced.
isiwe forced, kwa hiyo isiwe kwa kulazimisha.
Serikali ni taasisi kubwa sana, ina nyenzo zote. Jambo hili lianze kwa watu kupewa, hasa wanafunzi na wafanyakazi wapewe elimu.
Kuna mtu ambaye hajui elimu?
Elimu inayotolewa haifiki.
Kuna mtoto ambaye hata ukimwi haujui au haogope au hajui anaambukizwa vipi?
Yuko darasa la 3 na anafahamu nini maana ya ukimwi na unaambukizwa vipi.
Kwako kaka, elimu gani unaitaka sasa wewe?
Elimu inayotaka, ndugu mtangazaji, haya mambo yanaendeshwa kisiasa zaidi,
Naam. Makampeni makubwa ya kitaifa, mabango nini.
kisiasa zaidi. Watu wanaopewa dhamana hii hawana uchungu na nchi hii. Mikakati iwekwe sahihi kwa watu sahihi, kwa wakati sahihi na kwa misingi sahihi.
Siku ya ukimwi duniani Disemba 1 ndani ya daladala tuna ni review, ni kupitia kampeni za virusi vya ukimwi toka ilipoanza, na daladala tunaifanya na wananchi wa Kitanzania. Tushushe watu, tukirudi tuendelee kupata hisia. Je, wanafunzi wafanyakazi walazimishwe kupimwa, itasaidia hili swala leo siku ya ukimwi duniani?
Panda chuma konda funga mlango. Okay, tupate bari mbali mbali.
Tumerudi Tanzania, kipindi daladala, watu wameshuka na mada inaendelea sasa ndani ya daladala. Tunaendelea kudadavua, je, itasaidia kulazimisha? Sababu strategies au campaign za voluntary testing imekuwepo sana. Jamani, mpime, nenda mpime, lakini bado ugonjwa upo na kila siku watu wanafariki, na katika 33.3 milioni wanaishi na virusi vya ukimwi katika mwaka 2009, ilikuwa ni takwimu ya 2009, milioni 2.5 ni watoto wadogo ambao hawana hatia, wameambukizwa na wazazi na kadhalika.
Mpaka mabango makubwa.
So it is serious. Leo ikiwa ni World AIDS Day, daladala na dadavua na wananchi, ilazimishwe wafanyakazi kupimwa huko unapoenda kazini sasa hivi?
Sioni haja ya kulazimishwa, kwa sababu hata ukimlazimisha utamsaidia nini?
Hata katika sheria za Umoja wa Mataifa kuhusu mambo haya wanasema kumpima mtu au shughuli yote ambayo ni afya ni voluntary.
Yes.
Hayo swala la kumlazimisha mtu ni vigumu.
Tukiwa tunaendelea na mada kwenye daladala, sasa tuingie mtaani tuwasikie na wana yapi ya kusema juu ya hili swala.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mimi naona si halali kupimwa mtu bila idhini yake yeye mwenyewe.
Kama mtu hataki mnamwacha, lakini ni lazima kwa mtu kujua afya yake.
Kwa kuna vitu vya kuweza kuhamasisha watu, sababu kusema kwa kulazimisha uwezo ukawa unampata mtu kila nyumba kwa nyumba kwamba bwana twende ukapime, twende ukapime kwa lazima. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinalazimishwa vifanyike lakini havifanyiki.
Kwa sababu kuna watu wengine hawajui nini maana ya ukimwi. Mtu mwingine ukimfuata leo ukimuuliza leo ni siku gani ya ukimwi, hajui kama leo ni siku ya kuadhimisha ukimwi duniani.
Kwa kikubwa ni kuongeza semina tu.
Kama leo tarehe 1 siku ya ukimwi wanaandaga matamasha. Sasa pale ndio unapowakamata watu waenda kupima muda ule, sababu watu watapata kuja kuangalia wasanii nini, ndio pale unachukua watu unafanya nini na kuwapima.
Huwezi kumlazimisha mtu wakati pasipo bado kumhamasisha. Kama ushapita njia hizo zote afu mtu bado akawa anakataa, basi ana lake.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Kikubwa zaidi ni kumjenga mtu kisaikolojia, atalipokea vipi hili tatizo baada ya kupewa yale majibu.
Unaweza ukampima mtu lakini bado akatoka pale akaenda baadaye umeshampima na serikali ishajua, ishatumia nguvu. Sasa baadaye mtu anarudi, basi bado zoezi lake la kusambaza anaendelea, kwa sababu swala yeye kujua anavyo au hana halimzuilie kutoendelea kusambaza ugonjwa.
Umeleta point nzuri. Kuna sheria ambayo italetwa, inawezekana ikaletwa na watu wanasheria wanadai kwamba ukijulikana umeambukiza makusudi ushtakiwe aidha kifungo cha maisha au kifo.
Sasa utahukumu wangapi? Mwisho wa siku utamaliza nchi nzima na watu utawamaliza, utawaua wote.
Mimi mwenyewe nishahakikisha pale jirani yangu yani alikuwa anaambukiza sana watu. Anaenda kwenye mabaa, anawadanganya wauza baa, ana mwanamume sasa hivi ameshafariki, lakini nadhani wengi sana watakufa na ukimwi kwa huyo baba.
Ni mwanamke au mwanaume? Kwani wewe utaambukiza mtu makusudi hata ukiupata bahati mbaya? Una roho hiyo?
Hapana, huwezi kufanya.
Mzee wangu, una roho hiyo ya kuambukiza kuua mtu mwingine?
Kuua mtu mwingine, hiyo mnayosema makusudi inazungumzwa kwamba ni makusudi, lakini anachozungumza brother pale ni kwamba hii makusudi tunayoizungumzia kama makusudi ni kwamba huwezi kumstop mtu kuendelea na tabia ambayo amejibuild up, amejijengea.
Ah.
Kuna watu kwenye jamii wanajulikana kabisa, mwenzetu huyu tayari ana matatizo, na vile vile watu wanaendelea kumshuhudia kwamba anaendelea kufanya vitendo vile vile, pamoja na kwamba jamii inamfahamu na yeye anajua kwamba nyie mnamfahamu, lakini anakuwa hana ule woga, hana hofu ya Mungu, kwa sababu unapomwambukiza virusi vya ukimwi mtu kwa makusudi, huna tofauti na mtu alioshika kisu na kuua.
Matendo yake.
Kama serikali itachukua uamuzi wa kusema kwamba kupima ni lazima, iwe vyovyote vile, makazini, makambi yote au nini, au sehemu za kazi, lakini kwamba serikali hiyo hiyo iwe radhi kuwa tayari kutengeneza au kuandaa makambi ambayo itapokea wale ambao wanaoonekana wameathirika kwa ajili ya kuwasaidia katika kupata matibabu, dawa zile za kuongeza nguvu, za kuongeza muda, na vile vile wakati huo kukiwa kuna makambi, nadhani kwamba itakuwa ni muda mwafaka kwa wale watoa
Sawa. Huduma.
nasaha zile, wale counselors watakuwa wana uhuru zaidi wa kuwa na watu wengi kwa ajili ya kuwaweza kuwapa hiyo somo la kuhusu masuala ya kuambukizana na kuishi kwa muda mrefu, kwa sababu wao watakao kuwa kwenye makambi na wanakuwa wanapata zile huduma sahihi, watajiona kwamba wamefarijika kwa sababu hawatakuwa tena wapweke.
Exactly. Sasa tufanye nini? Tumeongea sana, mada imeenda, siku ya ukimwi ndio leo, Watanzania mnasemaje?
Serikali iandae sheria, ipitishe, na iwe sheria kali, sheria ambayo ina ncha huku na huku, ikate wakubwa, ikate wadogo. Na hiyo sheria kama itaonyesha makucha yake vizuri, sio sheria zinapitishwa alafu zinawekwa kwenye masanduku, ipitishwe ianze makali yake. Watu kama hao wakubwa wadogo nini, wakishaonekana ile sheria inawakata vizuri.
Wanaopima ni hao watu wadogo. Ushamsikia hata mkubwa mmoja wa serikali amepimwa akasema kwamba kaathirika, atakufa kwa ukimwi, lakini itatangazwa kwamba kiharusi, kumbe alikuwa ameathirika. Sasa kama ni hivyo, kwa nini na huko serikalini wakubwa kwanza wapimwe na wawekwe wazi kwamba nao ni waathirika? Sio sisi wadogo tu tuko tunahangaika kwenda Angaza, wale hawaendi, watapelekwa.